مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله. فاللهم صل صلاة تامة وسلم تسليما كاملا على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم والحسن الكريم. أما بعد، قال الله تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitangulize shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu kuja kutekeleza ibada ya Ijumaa. Hii ni neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, si nguvu zetu wala si ujanja wetu, bali taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia niombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale wote ambao kwamba tulikuwa nao, ambao kwamba walitamani kuja kutekeleza swala hii ya leo ya Ijumaa, lakini kwa udhuru wao, kwa ugonjwa uliowasibu ndio wameshindwa kufika sehemu kama hii. Nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie shifa ya haraka ili na wao Ijumaa itakapokuja na wao pia waje watekeleze ibada ya Ijumaa. Pia nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale wote ambao kwamba tulikuwa nao wiki iliyopita, tulikuwa nao mwezi uliopita, tulikuwa nao mwaka uliopita, ambao kwamba wametangulia mbele ya haki, awajalie makaburi yao ni rawda min riyadil janna, awatilie nuru makaburi yao. Na sisi ambao kwamba tuko hai tunapumua mpaka sasa, tumuombe Allah tujalie mwisho mwema wakati wa kufa. Maanake hicho ndicho kinachotakikana kwa mwanadamu, awe anaomba mwisho mwema wakati wa kuondoka duniani. Hakuna kizuri zaidi ya kupata mwisho mwema. Utaishi maisha mazuri, utaishi maisha ya utajiri, utakuwa na majumba na mali na wake wazuri, lakini mwisho mwema wakati wa kufa, ukokosa mwisho mwema, itakuwa hiyo ni hasara. Lakini umeishi maisha ya adhabu, maisha ya dhiki, maisha ya kutafuta, lakini mwisho mwema wakati wa kuondoka ukawapata ule mwisho mwema, husnul khatima, basi itakuwa ndio faida ambayo kwamba uliishi duniani. Hiko ndicho kinachotakikana kwa mwanadamu, kuomba mwisho mwema wakati wa kufa. Inshallah, mada ya leo itakaongelewa katika mimbar au mada ya leo ambayo kwamba mimi naizungumzia hapa, tunazungumzia kuhusiana na kushukuru neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema nyingi, neema ambazo kwamba tunaziona na neema ambazo kwamba hatuzioni. Kuna neema ambazo kwamba tunazijua na neema ambazo kwamba hatuzijui. Zote hizo ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, na ni namna gani tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi na wewe kutoka nyumbani mpaka kufika hapa, hiyo ni neema Allah amekujalia. Kuna wengine hawajajaliwa hiyo neema, wako majumbani huko, wengine wako safarini, wengine wako vitandani, ni wagonjwa. Lakini mimi na wewe tumefika kuja kutekeleza ibada ya Ijumaa. Hii ni neema ambayo kwamba Allah ametujalia, tunafaa tuishukuru. Kwa uchache tuseme alhamdulillah. Pia kukaa na kunisikiliza mimi hapa, hiyo ni neema ambayo kwamba Allah amekujalia ya masikilizi, kuja kusikiliza khutba ya Ijumaa. Wakati kuna wengine hawasikii kabisa mpaka waonyeshe ishara ndio wapate kuelewa huyu mtu anaongelea kitu gani, lakini bila kuonyesha ishara hawawezi kuelewa. Na wewe kukaa hapo kuniangalia mimi ninachokiongea ni neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuja kuona ni nani anaongea leo. Lakini kuna wengine hawaoni kabisa, wafanya kusikia tu, lakini hawamjui ni nani anaongea. Hiyo nao ni neema pia, wafaa ushukuru.
Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia neema, umeamka kuanzia asubuhi mpaka sasa, wapumua vizuri, watembea vizuri, umekula vyakula vizuri. Na wakati kuna wengine wameamka kuanzia asubuhi hawajakula chochote. Wengine wanao vyakula majumbani, lakini wameshindwa kula kwa ajili ya maradhi labda, au madaktari wameambia msile chakula fulani na fulani kitawadhuru. Wewe umeamka vizuri, umetembea vizuri, umekula vizuri, hiyo ni neema ambayo kwamba ufaa kushukuru. Pia neema nyingine ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ni neema ambayo kwamba umewaenda chooni kujisaidia, wakati kuna watu wengine watamani kujisaidia na hawapati. Wamemaliza wiki, wamemaliza mwezi, hawapati choo. Wengine choo chao watoa kupitia pipe, na ili hadi waenda chooni wanajisaidia vizuri, basi hiyo pia ni neema, wafaa mshukuru. Lakini kwa namna gani utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu umeambiwa kwa uchache useme alhamdulillah. Hiyo ni kwa uchache. Je, kwa wingi? Na watuambiwa kumshukuru Allah kwa wingi ni kufuata yale maamrisho yake na kuachana yale makatazo yake. Yale maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ndio tuyafate, tufanye. Yale ametukataza tuachane nayo. Na yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha ndio tuwafanye. Huko ndio itakuwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini itakuwa bado hujamaliza kumshukuru. Ndio hata Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara anasema walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na mkamilishe idadi ya funga. Idadi ya funga tushakamilisha, Ramadhani tushaipita. Walitukbiru Allaha, na mtukuze Mwenyezi Mungu ala ma hadakum, kwa yale ambayo kwamba amewapeni nyinyi, yale ambayo kwamba amewaneemesha nyinyi, mumtukuze. Pia tumemtukuza. Baada ya Ramadhani kuna Idi. Siku ya Idi watu piga takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kule ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile tukujalia sisi. Wala'allakum tashkurun. Kisha hapa mwisho tuambiwa iwe juu yenu, yani kwenye nyinyi niwe ni wenye kushukuru. Na hapa ndipo ninapopataka, na ndio mada leo tutazungumzia kuhusiana na kushukuru. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika hii kushukuru, hapa ndio kuna mtihani mkubwa, kwa sababu kushukuru si kusema nimemshukuru Mwenyezi Mungu tu, ama sema alhamdulillah, bado hujashukuru bado. Kuna mambo mengi wafaa uyafanye ndio uonyeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukiangalia mfano, kama wewe mwenyewe hata mwanadamu mwenzako huwezi kumshukuru kwa alichokufanyia, kwa hiyo utashukuru neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia? Ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ahda ilaykum ma'rufa fakafiu fa in lam tajidu ma tukafiuna fad'u lahu, yoyote mwenye kuwafanyia wema basi mlipeni. Yoyote yule mwenye kufanya wema mlipeni. Una matatizo yako, una shida zako, una dhiki, umetafuta namna ya kujitatua na haya matatizo lakini umeshindwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa sababu ya mwanadamu mwenzako kuja kukusaidia wewe yale matatizo yako, kisha umeambiwa umlipe, lakini hilo kwetu hakuna. Mtu akishakusaidiwa basi imeisha hiyo, hataki kabisa. Na hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia mwenye kukufanyia wema mlipeni. Sawa, kumlipa huwezi, ndio kaambiwa kama huwezi kumlipa fad'u lahu, basi muombee. Umeshindwa, hakuna cha kumlipa, muombee dua ili Mwenyezi Mungu amzidishie na siku nyingine akusaidie tena. Lakini katika wanadamu wa leo, kwa wakati huu, watu wengi wameacha pale katika kumlipa fadhu, wameshika hapa fadhu lahu fakafiuna, pale wameacha katika kulipa pale, kila mtu ameacha kabisa. Kila utakayemsaidia yeye akuombea dua, iwe anacho iwe hana, kwa sababu huenda akawa anacho kile cha kukulipa, lakini asikulipe, akaona ugumu, akaona bora kuombea dua. Na wakati umeambiwa mshukuru, lakini utapata mtu mwingine umemsaidia kukulipa hakuweza, na kukuombea dua pia hakuombei. Mwisho wa siku akwambia nini? Asante mwanangu. Na ndio imebaki siku hizi, ukimsaidia mtu atakwambia na asante mwanangu, tumeisha. Hakuna kuombeana dua wala hakuna kulipana. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yashkuri nnasa lam yashkuri llah, Ambaye kwamba hashukuru, hawashukuru watu, basi pia hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe kumshukuru mwanadamu mwenzako huwezi, hata Mwenyezi Mungu akakujalia neema gani na gani pia hutaweza kumshukuru. Kwa sababu kama wamshukuru mwanadamu mwenzako kwa kidogo alichokufanyia, hata Mwenyezi Mungu akakujalia neema ndogo tu, pia utakuwa na ile imani ya kushukuru. Lakini kama mwanadamu mwenzako kumshukuru huwezi, kisha tarajia leo uje mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha ghafurur rahim. Fa in ta'uddu ni'matallahi, lau mkazihesabu neema za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba amewajalia nyinyi wanadamu, mkaanza kuzihesabu neema zote ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi, la tahsuha, hamwezi zifikia mwisho wake, hamwezi pata idadi yake, kwa sababu ni neema nyingi ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Kuna neema ambazo kwamba utazihesabu wewe kwa zile unazojua na zile ambazo kwamba huzijui. Utahesabu neema ambazo kwamba waziona na zile ambazo kwamba huzioni, na zote ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemeshea. Lakini ukasema uanze kuzihesabu huwezi kumaliza. Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia sisi ni nyingi. Ndio akimalizia akasema inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Ndio pia wanazuoni wanasema alipita mtu katika wale watu wema, alipita sehemu akamuona mtu ambaye kwamba ameonjwa, ana mitihani. Alipita sehemu, ni mja mwema huyu, amepita sehemu akakuta kuna mtu ambaye kwamba ana mitihani, ameonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasami'ahu lahu yaqulu, akisema huyo mtu mwema anapita akamuona mtu ambaye kwamba ameonjwa na mitihani, akamsikia huyo mtu asemaje? Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi, ambaye kwamba afani, ameniafu mimi ama amenivua mimi, min mabdala bihi kathira min khalqihi wa sallallahu ala Muhammad. Yani yeye ana mitihani, kisha yuasema yuamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amemvua yeye, amemwepusha yeye na maonjo na mitihani ambayo kwamba amewapa waja wake. Na ukimwangalia huyo mtu ni kipofu, haoni. Huyo mtu ameparalyze mwili wake, miguu yake haifanyi kazi wala mikono yake haifanyi kazi, lakini bado yashukuru. Sasa yule mja mwema akaingiwa na mashaka, huyu mwenyewe ni kipofu, miguu yake haifanyi kazi, mikono yake haifanyi kazi, alafu bado yaendelea kushukuru. Akabidi amuulize swali, akamwambia ya Abdullah, mimma afaka Allah, ni kitu gani ambacho kwamba amekuafikia Mwenyezi Mungu, amekuvua nacho, amekuepusha nacho, na ili hali una matatizo mengi, ili hali una mtihani mkubwa, ni kipofu. Na hiyo ni neema ambayo kwamba watu wote waitamani. Kuna wengine hawana macho, lakini wewe umepokonywa neema hiyo, hauna. Wewe mwili wako umeparalyze, miguu yako haifanyi kazi, mikono yako haifanyi kazi, na bado endelea kumshukuru. Yule akamwambia la, usiseme hivyo, usiseme hivyo kabisa. Lakad atani lisana dhakira, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu amenipa mimi ulimi wa kumtaja yeye peke yake. Hiyo ni neema ambayo kwamba Allah amenijalia. Kwa hiyo ni miguu yangu imeparalyze, mikono yangu haifanyi kazi, sioni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia huu ulimi ni wenye kumtaja yeye peke yake, na hiyo ni neema. Waweza pata mtu ana afya yake, yuaona vizuri, ana manguvu ya kutosha, ana maisha mazuri, lakini itapita siku nzima au wiki nzima hajamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata mara moja. Na wakati huyu hana macho, mwili wake umeparalyze, lakini bado yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea kusema wa kalba shakira, na moyo wenye kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia moyo wenye kutambua hizi neema ambazo kwamba amenijalia mimi, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamalizia akasema wabadadan ala albalai sabiran, na amenijalia mimi nina mwili ambao kwamba nikikutana na mabalaa, nikipata dhiki, niwe ni mwenye kusubiri. Sawa, mimi ni kipofu, nimeparalyze, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia ulimi wenye kumtaja yeye peke yake.
Na amenijalia moyo wenye kutambua neema ambazo kwamba amenijalia mimi nikamshukuru. Na pia amenijalia mimi nina mwili ambao kwamba dhiki yoyote na tabu zozote nitakazozipata huwa nasubiri. Na hiko ndicho kinachotakikana kwa mwanadamu. Laiti mwanadamu angekuwa na hizo zote na ana afya yake nzuri, si kipofu, mwili wake ufanya kazi vizuri, ana maisha mazuri, yamshukuru Mwenyezi Mungu, yamtaja Mwenyezi Mungu, ana subra kwa yale yote anampata, basi utaishi maisha mazuri. Na ukitaka kuishi maisha mazuri, basi fuata mambo matatu. Kuwa mwenye kushukuru, mtaje Mwenyezi Mungu kwa saa zote, saa zote mtaje Mwenyezi Mungu. Pia uwe ni mwenye kusubiri na lolote litakalokukumba, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba kitakupata kwa ni mwanadamu amekusababishia. Hakuna hiko kitu, bali ni Allah ashakukadiria, ashaandika kwamba hiki kitu kitampata mtu fulani. Laiti la mzima ikakusanyika ili kukunufaisha wewe mtu mmoja, na Allah hajapitisha hilo jambo, basi hata wakusanyika watu wote hawawezi kukunufaisha. Na laiti watu wote wakakusanyika ili wakudhuru wewe mwanadamu, na Allah hajapitisha hilo jambo, basi huwezi kudhurika hata wakakusanyika watu wangapi, madamu Allah Subhanahu wa Ta'ala hajapitisha hilo jambo, huwezi kudhurika kabisa. Ndio maana tunachotakikana sisi ni kushukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu saa zote na kuwa na subra. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia, wa idha adhanna rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kumbukeni yale matangazo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyatangaza. Matangazo yapi? Ndio haya, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Kumshukuru vipi na kuzidishiwa nini? Kila ukishukuru ile neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, basi Mwenyezi Mungu yazidi kukuzidishia neema. Wala in kafartu, na mkinikufuru, inna adhabi la shadid, hakika ya adhabu yangu ni kali. Na hakuna ambaye kwamba aweza kuhimili adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Nakupa mfano mdogo tu. Sasa hii achukuliwe maji kwenye ndoo ambapo kwamba liko kwa friji kuanzia jana usiku mpaka sasa hivi, kisha ambiwa haya yaogea maji ya baridi tu sio dogo, ambaye yaogea maji, hautoweza. Hiyo ni adhabu ndogo ya duniani. Ya kesho kwenda kukutana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatutoweza. Cha muhimu kinachotakikana sisi ni kushukuru ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie neema. Na ukitaka kuwe mtu mja kushukuru, mwangalie yule ambaye yuko chini yako. Ukimwangalia ambaye yuko juu yako utakufuru, hautoridhika. Lakini ukimwangalia yule ambaye yuko chini yako, wewe una miguu yako mizima, mikono yako iko sawa, lakini ukimwangalia yule mlemavu utakuta kumbe mimi nina neema imejalia, utashukuru. Lakini kama utamwangalia yule juu yako, utakuja kufuru. Sasa ndio nikimalizia na kisa kimoja kilichoelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwahadithia maswahaba zake akiwaambia, inna thalatha banu Israila, kulikuwa na watu watatu katika Banu Israili. Watu wangapi? Watu watatu. Mtu wa kwanza alikuwa ana ugonjwa wa ngozi unaoita ukoma, na mtu wa pili alikuwa na ugonjwa wa kichwa ambao kwamba kichwa chake kilikuwa hakimei nywele, yaani nywele zake za kuputika zatoka, hamei nywele kabisa. Na mtu wa tatu alikuwa ni kipofu. Sasa fa arada Allahu an yabda lahum, Mwenyezi Mungu akataka kuwaonja watu hao. Akafanya nini? Fa arsala alaihim almalaika, akabidi Mwenyezi Mungu amtumilize malaika wake kwa hao watu watatu ili kuwaonja, kuwapima imani zao. Malaika kama yule akajibadilisha sura ya mtu, akajibadilisha muonekano wa mwanadamu, akaenda mpaka kwa yule mtu wa kwanza mwenye ugonjwa wa ngozi, akamuuliza, wewe ungependa kuwa na kitu gani? Ama ungependa uwe vipi? Ungependa nini? Yule mwenye ugonjwa wa ngozi akasema, mimi ningependa niwe na ngozi nzuri na niwe na rangi nzuri. Hakusema kitu kimoja kwamba niwe na ngozi, alisema niwe na ngozi nzuri na niwe na rangi nzuri. Ule malaika akampapasa kwenye mwili wake na Mwenyezi Mungu akamjalia akawa mzima na rangi yake ikawa nzuri. Akamuuliza, na je, ungependa mali gani? Ungetamani na mali gani? Ule akamwambia, mimi nikipata ngamia tu mmoja itanitosha. Ule malaika akampa ngamia ambaye kwamba alikuwa na mimba ya miezi 9, yukaribia kuzaa. Na Mwenyezi Mungu akamjalia ngamia yule akawa na kizazi, yani yuwazaa kweli kweli.
Kaambiwa katika hilo jangwa kulikuwa na ngamia wengi wamejazana, kwa kila ngamia utakayemuona alikuwa ni yale mali ya yule jamaa, yaani alikuwa na mali mengi. Malaika akatoka hapo akaenda kwa mtu wa pili mwenye ugonjwa wa kichwa, akamuuliza, wewe ungependa kitu gani? Yule akamwambia, ningependa niwe na nywele, tena nywele nzuri. Akusema niwe na nywele, niwe na nywele tena nzuri. Malaika akashika kichwa chake, Mwenyezi Mungu akajalia zikamea nywele, tena nywele nzuri, nywele singa. Akamwambia, watamani una mali gani? Akamwambia, natamani una ng'ombe. Malaika akamjalia, akampa ng'ombe. Ng'ombe kwa kwamba alikuwa na mimba na yeye akaanza kujifungua, akawa na ng'ombe wengi, akawa tajiri yule jamaa. Akaenda kwa yule mtu wa tatu, akamuuliza, leo unatamani una kitu gani? Yule akamwambia, mimi natamani niwe na macho ili nipate kuona watu. Hakusema niwe na macho mazuri, alisema niwe na macho ili nipate kuona watu. Kwa nini hakusema kwa wale wenzake? Wale wenzake wameomba rangi nzuri, wameomba nywele nzuri. Yeye amesema natamani niwe na macho ili nipate kuona watu. Akamgusa uso wake na akaona yule jamaa. Akamuuliza, watamani una mali gani? Akamwambia, mimi ukinipa mbuzi nitatosheka. Yule malaika akampa mbuzi, na mbuzi naye akajifungua kwa na mali mengi. Ukapita muda, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza tena malaika. Akarudi tena kwa wale watu watatu. Akaenda kwa mtu ule wa kwanza, lakini kwa muonekano wa mtu mwingine, na alijifanya ni fakiri, yani maskini wa kweli kweli. Akaenda kwa yule mtu wa kwanza, akamwambia, ndugu yangu nisaidie, nina shida, mimi ni maskini, mimi ni fukara, nilikuwa niko katika safari lakini nimekatikiwa na safari yangu, naomba unisaidie. Kwa haraka haraka kulingana na wakati, akamwambia, mimi siwezi kukusaidia kwa sababu mimi mwenyewe mali yote unaona, mimi mwenyewe nina madeni mengi hapa. Yaani ana mali tele lakini bado alilia, anasema mimi nina madeni, hali yangu kama yako, sijui nini. Ule malaika akamwambia, laiti ingekuwa sema uongo, kama kweli wasema ukweli sawa, na kama kweli wasema uongo basi Mwenyezi Mungu atakurudisha kule ulikotoka. Malaika akatoka akaenda kwa mtu wa pili akamuuliza, majibu kwa yale yale kama mtu wa kwanza. Akaenda kwa mtu wa tatu akamwambia, ule mtu wa tatu katika wale waja wema akamwambia, usimalize hata kunielezea. Mimi pia nilikuwa fakiri kama wewe na nilikuwa kipofu, nilikuwa sina macho. Mwenyezi Mungu anijalia macho. Angalia kile chochote unachotaka, angalia kiasi chochote unachotaka uchukue. Kwa madamu ni Allah aliyenipa, basi na wewe chukua. Ndio malaika akamjibu akamwambia, wale wenzako wamejaribiwa na wameshinda, Mwenyezi Mungu amewakasirikia, amewarudisha walipotoka, lakini wewe umepata. Allah atakuruzuku inshallah, kulingana na wakati hauturuhusu. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe ni wenye kusikiza mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.